Na mtazamaji, kwa mara nyingine viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wamemsuta vikali yule ambaye ni kiongozi na yule ambaye ni katibu wa chama cha UDA, namzungumzia Cleophas Malala, ambapo Malala alifichua kwamba sasa vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kikiwemo kile chama cha Kenya Ford Kenya na kile chama cha ANC, sasa vyama hivi vinafaa kuweza kuvunjiliwa mbali na kuweza kujiunga na chama cha UDA. Kulingana na viongozi ambao wameweza kuzungumza kutoka eneo la magharibi mwa Kenya, wamesema kwamba matamshi ya Malala ni matamshi ya aibu kubwa, na hao kama viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya hawatakubali chama cha Ford Kenya ama chama cha ANC kuweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza ama kujiunga na chama cha UDA, ambapo Cleophas Malala alikuwa anapendekeza kwamba endapo Moses Masika Wetangula anataka kuweza kuimarika kisiasa, lazima aweze kuvunjilia mbali chama chake cha Ford Kenya na kuweza kujiunga na UDA, na pia endapo Musalia Mudavadi anataka kuweza kuimarika, anafaa kuweza kuvunjilia mbali chama chake cha ANC na kuweza kujiunga na chama cha UDA. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo sasa baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya akiwemo kiongozi ambaye ni mbunge wa eneo la Kimilili, namzungumzia Mheshimiwa Didmus Barasa, miongoni mwa viongozi wengine wametupilia mbali kauli ya Cleophas Malala kwamba sasa Ford Kenya na ANC vinafaa viweze kujiunga na muungano ama kichama cha UDA.